Ufalme wa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele. Kwa amani tumuombe Bwana. Kwa ajili ya amani ya dunia yote, kusimama imara katika kanisa la Mungu takatifu na umoja wote, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya askofu wetu mkuu Makarios, makasisi, mashemasi na watu wote, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya taifa letu, rais wetu na viongozi na majeshi wetu wapendao dini, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya mji huu na nchi zote na heshima kwa amani na imani, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya majira mema ya mwaka, kupata mvua ya kutosha, hewa safi na rutuba ya kutosha kwa ardhi, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya wasafiri hewani, juu baharini, majini na nchini kavu, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya kuokolewa na kila sikitiko, ghadhabu, hatari na wahitaji, tumuombe Bwana. Utusaidie, utuokoe, utuhurumie na utuhifadhi Mungu kwa neema yako. Tumkumbuke Maria Mtakatifu kamili asiyena doa, mbarikiwa zaidi kushinda wote, bibi wetu mtukufu mzazi na Bikira daima, watakatifu wote, sisi na kila mmoja na wenzetu wote, hata maisha yetu kujiweka mikononi mwa Kristo Mungu. Kwa kuwa utukufu wote, heshima na usujudu ni haki yako ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.
Bless the Lord, O my soul, and everything within me. Bless his holy name.
Bless the Lord, O my soul, and forget not all his free works.
By the prayers of the Theotokos, Savior, save us.
Prepares his throne in heaven, and his kingdom rules over all.
By the prayers of the Theotokos, Savior, save us.
To the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, sasa na siku zote, hata milele na milele. Amina.
Kwa maombi ya mzazi Mungu, Ee Mwokozi, utuokoe.
The Lord while I live. I shall sing the Lord as long as I exist.
Save us, O Son of God, who is glorified among the saints. We sing to you, hallelujah.
Blessed is Elohim, God of Jacob. His hope in the Lord is God.
Save us, O Son of God, who is glorified among the saints. We sing to you, hallelujah.
God shall reign forever. You are God, Zion of all generations.
Uliiga mienendo ya Eliya mwene juhudi na kufuata njiwa sawa na za Yohana Mbatizaji, ukafanywa jangwa kuwa makao yako na kuimarisha dunia kwa maombi yako. E Baba Antonio, tutetee kwa Kristo Mungu ili aokoe nafsi zetu.
Hekima. Simameni
You blessed the hand of Simon when you came and saved us, O Christ. Now we pray you and give you to a world at war, and let our love for your people prevail in all of benevolent Lord. Tumuombe Bwana. Wewe ndiye mtakatifu Mungu weza Baba na zote. Kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote, hata milele na milele.
Kifo cha watakatifu wa Bwana kitazamana machoni pake. Nikupe nini, e Bwana Mungu wangu, kwa yote ambayo umenitendea?
The reading is from St.
Hekima.
Paul letter to the Hebrews, chapter 13, verse 17 to 21.
Let us be attentive.
Brethren, obey your leaders and submit to them, for they are keep watch over your souls and men who will have to give account. Let them do this joyfully and not sadly, for that will be not advantage to you. Pray for us, for we are sure that we have a clean conscience, desiring to act honorably in all this. I urge you the more earnest to do this in order that I may be restored to you sooner.
Now may the God of peace, who brought again from the dead our Lord Jesus, the great shepherd of the sheep, by the blood of the eternal covenant, equip you with everything good that you may do his will, working in you that which is pleasing in his sight. Through Jesus Christ, to whom be glory forever and ever. Amen.
Peace be unto you, the leader.
And with your spirit, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Wisdom arise, let us hear the Holy Gospel. Peace be unto you all. The Holy Gospel is according to St. Luke, chapter number 6, verses 17 to 23. Let us be attentive. At that time, Jesus stood on the level place, with a great crowd on his disciples and great multitude of people from all Judea and Jerusalem, and sea coast of Tyre and Sidon, who came to hear him and to be healed of their diseases. And those who were troubled with unclean spirits were cured. And all the crowd sought to touch him, for powers came forth from him and healed them all. And he lifted up his eyes upon his disciples and said, Blessed are you poor, for yours is the kingdom of God. Blessed are you that hungers now, for you shall be satisfied. Blessed are you that weep now, for you shall laugh. Blessed are you and cast. Blessed are you. Blessed are you that weep now, for you shall laugh. Blessed are you when men hate you, and when they exclude you and revile you, and cast out your name in evil on account of the Son of Man. Rejoice in that day and leap for joy, for behold your reward. Your reward is great in the heavens. Oh.
Leo katika ufalme wako daima, sasa na siku zote, hata milele na milele. Ee Bwana Mungu wetu, ukumbuke maaskofu wote, makasisi, mashemasi, Wakristo wote Waorthodoksi waliolala kwa matumaini ya ufufuo kwa milele katika ufalme wako daima, sasa na siku zote, hata milele na milele. Ee Bwana Mungu wetu, tukumbuke sisi sote katika ufalme wako daima, sasa na siku zote, hata milele na milele. Sikilize maombi yetu kwa Bwana. Kwa ajili ya shughuli kwenda mbele, tumuombe Bwana. Kwa imani, heshima na kumcha Mungu, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya kuokolewa na kila sikitiko, ghadhabu na mahitaji, tumuombe Bwana. Tusaidie watu wako tusamehe na uhifadhi Mungu kwa neema yako. Yote kamili takatifu Ukachukua mkate mkononi yake mtakatifu usio na doa, ukaushukuru, ukaubariki, ukautakasa, ukaumega na kuwapa wanafunzi wako na mitume na watakatifu ukisema: Twaeni, kuleni, huu ndio mwili wangu unaomegwa kwa ajili yenu kwa maondoleo ya dhambi. Sawasawa na kikombe baada ya kula na kusema, nyweni nyote na hii ndiyo damu yangu ya agano jipya inayomwagika kwa ajili yenu na ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Kwa hivyo tukikumbuka amri inayoleta wokovu kwako, tunavyotolea kwa ajili yetu msalaba, kaburi na kufufuka siku ya tatu, kupaa mbinguni na kukaa kuume na kuja kwa mara ya pili kwa utukufu. Vilivyo vyako kutoka vilivyo vyako tunakuletea kadiri ya vyote na kwa ajili ya vyote. Tena nakuletea dhabihu hii akili ya binadamu. Tunakuomba, tunakusihi, tunakuomba Roho utume Roho Mtakatifu juu yetu sisi na juu ya vipaji vilivyo mbele, na ufanye mkate huu kuwa mwili Mheshimiwa Kristo wako. Amen. Na iliyo ndani ya kikombe hii kuwa damu Mheshimiwa Kristo wako. Amen. Na uvigeuze kwa Roho wako Mtakatifu. Amen. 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 Ili itakuwa kwa hao wanaopokea na kuwaletea makesha yako ya Roho, kuondolea dhambi kwa Roho Mtakatifu, timilifu wa ufalme wa Mungu mbele yako bila kuwa na hatia na hukumu. Tunakuletea dhabihu hii kwa ajili ya katika imani na ushindi wa kila roho mwenye katika imani. Kwa ajili ya Maria Mtakatifu kamili asiye na doa, mbarikiwa zaidi kushinda wote, bibi wetu mtukufu, mzazi Mungu na Bikira daima. Bwana, ya kwanza mkumbuke askofu wetu mkuu Makarios, na umulinde katika kila lako takatifu, ili aishi maisha ya amani, uzima, heshima na miaka mingi, kwa kushika imara neno la ukweli wako, hata walio ndani ya miongoni mwetu, hata na watu wote. Na tustahilishe sisi ili kwa kinywa kimoja na moyo mmoja tuitukuze na kulisifu jina lako adhimu na heshimiwa la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote, hata milele na milele. Rehema za Yesu Kristo Mungu Mwenyezi na Mwokozi wetu ziwe na nyinyi nyote.
Heshima alivyoleta na kutakaswa, tumuombe Bwana. Ili Mungu wetu mpendwa wanadamu aliyepokea katika madhabahu kama takatifu yaliyo ya mbinguni jina ya kiroho, kwa manukato ya kiroho turudishie neema ya Mungu na karama ya Roho Mtakatifu, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya nyumba takatifu na ingiamo kwa imani na heshima na kumcha Mungu, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya kuokolewa na kila sikitiko, ghadhabu, hatari na wahitaji, tumuombe Bwana. Siku yote iwe kamili, takatifu, tulivu bila dhambi, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya kuwa na malaika wa amani, mwongozo mwaminifu, mlinzi wa roho zetu na miili yetu, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya vitu vya mafao kwa roho zetu na amani ya dunia yote, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya msamaha na maondoleo ya dhambi na makosa yetu, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya kumaliza maisha yetu yaliyobaki kwa amani na toba, tuombe kwa Bwana. Tuombe ili mwisho wa maisha yetu wa Kristo kwa amani bila maumivu, aibu, tena tuone tendo jema mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Tukiomba umoja wa imani na ushirika Roho Mtakatifu, sisi na kila mmoja wetu na wenzetu wote, hata maisha yetu pia tujiweke mikononi mwa Kristo Mungu. Ee Bwana wa mabwana, tunaweka maisha yetu na matumaini yetu mikononi mwako, na kuomba, tunakusihi, tunakuuliza, tunakujalia ushiriki katika fumbo lako la mbinguni na la kutisha sana, la meza hii ya kimungu ya kiroho, kwa dhamira safi tupate maondoleo ya dhambi, msamaha na makosa, urithi wa Roho Mtakatifu na urithi wa ufalme wa mbinguni, na udhabiti mbele zako bila kuwa na hatia wala hukumu. Na utustahilishe, E Bwana wa mabwana, tukiwa na udhabiti bila hukumu, tuwe na ujasiri kukuita Baba, wewe Mungu uliye mbinguni, na kusema:
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil.
For thine is the kingdom and glory of the Father, Son, and Holy Spirit, now and ever to the ages of ages. Peace be unto you all. Let us bow our heads to the Lord. Nakushukuru Mfalme usionekana kwa nguvu zako usipimika, umeviumba vyote tena kwa wingi wa huruma zako, umevitoa vyote toka bure na vikao. Wewe ndiye Bwana mabwana, utazame toka mbinguni juu ya hao walioinamisha vichwa vyao, kwa kuwa wainamishi kwa mwili wa damu, ila kwako uliye Mungu wa kutisha. Basi wewe Bwana mabwana, utupatie vipaji hivi vifae kila mmoja wetu na kila haja zake. Usafiri pamoja na wanasafiri baharini, hewani na nchini, uponya wagonjwa, wewe uliye mganga wa roho na miili zetu. Kwa neema na rehema na upendo wa wanadamu na mwana wako wa pekee, pamoja na unaihimidiwa Roho wako Mtakatifu kamili, mwema na mpaji hai, sasa na siku zote, hata milele na milele. Ee Bwana Yesu Kristo Mungu wetu, kumbuka maskani yako matakatifu na nzima mama yako mtakatifu na mfalme wako, uangalie, utujalie, utakasa wewe unayekaa juu pamoja na Baba, tena hapa pamoja nasi bila kuonekana, na ukubali kushirikisha kwa mkono wako mwili wako na damu yako heshimiwe, kwa mikono yako washirikisha washirika wote. E Mungu, uye radhi mtu mwenye dhambi na uniokoe. Lord, be gracious unto me, sinner, have mercy. E Mungu, niwe radhi mtu mwenye dhambi na uniokoe. Tusikilize vipaji vitakatifu kwa watu watakatifu.
Ο δώρος σου το Πανάγιο και σώμα του Κυρίου και Θεού και Σωτήρ ημών Ιησού Χριστού, εις άφεση αμαρτιών με την βασιλεία σου αλληλούια.
Forgive me, brothers, and go celebrate Christ the life of
Μετανοσμένες παράσκευα
Therefore, that you are truly the Christ, the Son of the living God, who came into the world to save sinners, of whom I am the first.
ζώρου λίμα του Κυρίου και Θεού και Σωτήρ ημών Ιησού Χριστού, εις άφεση αμαρτιών με την βασιλεία σου.
Therefore, believe that this is truly your body, and that it is truly your precious blood.
Ευχαριστώ.
Therefore, I pray to you, have mercy on me and forgive my transgressions voluntarily and involuntarily, in word and deed, in knowledge and in ignorance, and make me worthy without condemnation to partake of your pure sacrament for the early remission of sins and for the eternal life. Amen.
As I am about to receive Holy Communion, open I pray you not to burn me in since you are far from saving the unworthy, but rather passing out of my head in life.
Once again, O Lord, you the blood of Jesus Christ, the blood of Christ for the remission of sins and everlasting life.
Receive me today, O Son of God, as a partaker of your mystical supper. I will not reveal your mystery to your enemies, nor will I give your keys as did Judas, but like the robber I confess to you, remember me, O Lord, when you come into your kingdom.
Ee mtu ogopa ukiona damu hii ya Mungu, kwa kuwa ni moto wachoma wasiostahili. Mwili wa Mungu unilisha kwa kugeuza umungu, unifanye roho wa Mungu na kunilisha kwa akili kwa njia ya siri. Umenikuta, e Kristo, nikawa na hamu yako, na umenigeuza kwa upendo wako wa Mungu. Bali unichome dhambi zangu kwa moto wa kiroho, na unipatie kujaa furaha yako kubwa, ili nikifurahishwa sana uniadhimishe mahudhurio yako mawili mwema wewe.
How shall I enter into your splendor of your saints, since I am unworthy? Forgive, I dare to enter the wedding hall along with them. My garment will betray me, for it is not fit for the wedding. And then I shall be called and cast out by the angels. I pray you, wash away my sins on my soul and save me, O benevolent Lord.
We mundu wakwa ijitikirie umuthi nyamukirie irio ciaku cia muthia, tondu ndingiariria thũ ciaku ũhoro wa igongona rĩaku. Nĩamu ndingĩkũmumunya ta Judasi, o tiga gũkumbũra na mwĩciĩ we Mwathani ũkaririkananĩrwo gwakwa thĩinĩ wa ũthamaki waku. Your mystical supper on this day, O Son of God, do receive me as I sit to and unto your master I will Lord redeem your mercy, Lord,
Unaacha umechukua kila kitu chako.
Come, all ye people, let us sing a song unto Christ God, who divided the sea and made a way for the people which he had brought up out of the bondage of Egypt, for he is glorified.
Have mercy on me, O God, have mercy on me.
Salvation to the world, grant that I who eat thereof may be saved.
On the rock of ages art thou come confirm me. Thou hast enlarged my mouth, Lord. Mine adversaries, my spirit shall rejoice mightily in charity. There is none holy as thou most holy Lord, and there is none righteous, but thee, O Lord Most High. Have mercy on me, O God, have mercy on me.
Grant me, O Christ, teardrops to cleanse the defilement of my heart, that purified by good conscience I may draw near with thee, I pray. O merciful to me, O Lord, the divine peace. Have mercy on me, O God, have mercy.
May thy heart immaculate body and divine blood be for forgiveness of my offenses, for communion with the Holy Spirit, and for life everlasting. O friend of man, for the strength, compassion, and sorrow. Most Holy Mother of God, save us.
O Holy One, who from the throne sky came down from high and light the world, make me meaningful life. In what the world is now, we are to persevere without
Hakuna malaika wala balozi, e Bwana wangu, bali wewe mwenyewe ulikuja ukautwaa mwili wa binadamu kutoka kwa bikira na binti mtakatifu, ukaja ukaniokoa mimi mwanadamu. Kwa hivyo nakulilia wewe utukufu kwa uweza wako, e Bwana Mungu wangu. Have mercy on me, O God, have mercy on me.
O most merciful One, who was incarnate for us, thou didst to be slain as a sheep for the sin of mortals. Wherefore also I clothe the cloth of mine offenses. Have
Mercy on me, O God, have mercy on me.
Heal the wounds of my soul, O Lord, and wholly satisfy me, the wretched one, and make me worthy, O Master, partake thy divine mystical supper. Most Holy Mother of God,
save us.
Who come forth from the womb, and O redeemed be gracious also unto me, and give me their supreme, blameless, and free of stain, that by receiving within me the melty wheat, I may be sanctified.
O Lord, thou the source of life and healer of the ages, guide us in the light of the commandment, for we know not that our God has been. Have mercy
on me, O God, have mercy on me.
As thou didst foretell, O Christ, so let it be even now. Thine object save, and abide in me as thou didst promise. To behold I eat thy divine body and drink thy divine blood. Have mercy on me, O God,
have mercy on me.
O Word of God and God, may the life of thy body be for enlightenment to me, who am darkened, and may thy blood be for the cleansing of my vile soul. Most Holy Mother of God,
save us. Ee Mariamu, Mama ya Mungu, wewe uliye hekalu ya utamu usiopimika, kwa maombi yako nifanye chombo kilichochaguliwa na tena ili niweze kupokea vipaji vitakatifu vya mwanao.
Compassionate by the of my many sins and hope the thoughtless appearance of thy compassion, O Christ, raise me out of corruption, O Lord. O Lord my God, have mercy on me, O God, have mercy on me.
O Savior, sanctify my mind, soul, heart, and body, and grant that without condemnation, O Master, I may approach the bread of Jesus. Have mercy on me, O God, have mercy on me.
Grant me discernment of your passion, and the increase of thy grace, and the assurance of life by my perfect participation in thy holy mysteries of Christ. Most Holy Mother of God, save us.
The Holy Word of God and God aside have thy divine mysteries sanctify the whole of me by the sanctification of thy Holy Father.
Ee Bwana, okoa watu wako na ubariki urithi wako.
Tumeona nuru ya ukweli, tumepata roho mbinguni, tumeona imani kweli, tukimsujudu tatu asiyotekwa, kwa kuwa
Wako na ubariki urithi wako, ulinde ujazo eklesia lako takasa, na upende uzuri wa nyumba yako. Wewe wape marudio utukufu kwa uwezo wako wa Mungu. Tena situache sina kutumainia kupatia dunia yako amani. Tena eklesia yako, makasisi, viongozi wetu, majeshi na viongozi wote. Kwa kuwa kila ukarimu wema na kila kipaji kilichokamili kinatoka kwako juu. Uliye Baba wa nuru, na kwako natoa utukufu, shukrani na sujudu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.
Jina la Bwana lihimidiwe tangu sasa hata milele.
Baraka za Bwana na huruma yake ifike nyinyi, na neema ya Mungu na upendo wa wanadamu daima, sasa na siku zote, hata milele na milele. Utukufu kwako Kristo Mungu wetu, matumaini yetu, utukufu kwako.
Utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele. Amen. Bwana hurumia, Bwana hurumia, Bwana hurumia. Rehema tuibariki.
Uliyefufuka katika wafu, Kristo Mungu wetu wa ukweli, kwa maombi ya mzazi Mungu mtukufu kamili na Bikira daima, kwa nguvu ya msalaba na amani na mwishaji mzuri, kwa ulinzi wa malaika wa mbinguni wasio na mwili, kwa maombezi ya Yohana nabii mtangulizi na mwenye haki, na mitume watakatifu na wenye haki, na mashahidi watukufu na washindaji wazuri, watawa watakatifu wa kweli wa Mungu na wenye haki, ya Mtakatifu Antoni tunayekumbuka kwa ajili ya siku ya leo, na Mtakatifu Makario tunayekumbuka kwa ajili ya hekalu hili, na watakatifu wote, na kuomba.